Sasa akishafungua Binance means unaenda home na market, kuna trade, kuna future, kuna wallet. Sasa mimi naenda kwenye P2P to trading. Hapa mimi nataka kununua either dollar, I mean USDT, Bitcoin, BUSD, BNB, Ethereum, whatever. Kwa hiyo maanake mimi naweza nikabuy, naweza nikabuy, naweza nikabuy, naweza nikabuy, naweza nikabuy hii. Sasa mimi nataka kubuy BNB. Kwa hiyo hapa BNB yupo jamaa mmoja anaitwa Mboni. Mboni maana yake hapa ana BNB za 800,000 hapa. Ana BNB za 800,000. Kwa kununua unatakiwa anzie 10,000 mwisho mpaka 600,000. Ya, kwa hiyo mimi naenda kununua buy, na click neno buy. Hapa nikibuy maanake mimi nahitaji za 10,000 tu zinanitosha. Kwa hiyo hapa na click hapa buy, na click buy, na click buy. Nikiclick buy nakuja kwenye kipengele, nakuja hapa make payment, make payment. Sasa mimi nitatumia Tigo Pesa, sawa. Kwa mimi nitatumia Tigo Pesa. Kwa manake Tigo Pesa nakuja kucopy hapa na click click, then nita transfer notification, inabidi ni allow ili kuja kujua kama ameshazirelease BNB zangu. Kwa hiyo manake hapa maana yake naenda sasa kule kuweza kufanyaje kutuma. Kwa mwisho ni dakika 10, eh? Ndani ya dakika 10 huu umeshamaliza muamala, ukichelewa mambo yanaharibika. Hapa kama hajakutumia ndani ya hizo dakika 10 una click hapa appeal, means unashtaki. Kwa hiyo ni hivyo, then zinaingia kwenye.